Bifu ya Mange Kimambi na Zari imezidi kupamba moto na kwa mara hii imeweza kuibua mapya mpaka Mange kuweza kutoa vitu ambavyo watu hawakutarajia kama anaweza kuja kuvitoa kwa muda huu. Moja kati ya story ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ni issue ya Mange na Zari kuweza kujibizana, na imepelekea Mange kuweza kutujuza kwamba atatua nchini Tanzania mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021. Ni muda mrefu sana toka alivyoondoka nchini Tanzania, lakini kupitia bifu lake na Zari ameamua kutujuza kwamba mwezi wa 12 atatua nchini Tanzania. Na hii ni baada ya Zari kuweza kumtukana sana, kusema kwamba yeye ni maskini, hana mali, hana nini. Mange akaanza kusema kwamba si kwamba hana mali, ana vitu vingi sana, na tukizungumzia urithi kama vile ambavyo Zari alirithi zile mali za marehemu mume wake Ivan Zedoni, basi hata Mange ana urithi wa marehemu baba yake, na anasema kwamba kama tukienda katika urithi basi Zari hawezi kumgusa Mange kwa sababu ana vitu vingi sana, ana majumba, ana viwanja, sijui ana manini, kwa hiyo ana vitu vingi sana. Na ametujuza kwamba mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021 atatua nchini Tanzania kwa sababu sasa hivi hana mtu ambaye anamuogopa. Mtu ambaye alikuwa akimuogopa ni rais ambaye Mwenyezi Mungu alikwisha mchukua. Na hii ni baada ya Zari kuweza kuandika kitu ambacho kilizua gumzo sana. Zari kupitia Instagram page yake aliandika, endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunta za bar na glass moja ya Coca Diet kwa sababu huna uwezo wa kukaa VIP wala kununua vinywaji vya gharama kama champagne. Na wasihi fanyeni kazi msije mkawa kama spika za bar. Hiyo ndio kitu ambayo Zari aliandika kwamba Mange hana pesa. Amekuwa akikaa kaunta, ana kiglass kimoja cha Coke tena diet ambayo yani sijui na nini, na mwisho siku ni kwa sababu hana pesa ndio maana anafanya vile. Kama angekuwa na pesa asingekuwa anakaa kaunta, angekuwa anakaa sehemu alafu anachafua meza, anakunywa vinywaji vyenye gharama kubwa. Kwa hiyo Mange akachafukwa, akaamua kumjibu Zari katika zile posti ambazo alikuwa akiposti. Sasa kuna hii posti moja ambayo ilipelekea kuweza kutujuza kwamba mwezi Disemba atakuwa nyumbani Tanzania. Kupitia Instagram page yake aliposti video na picha kama 10 hivi ambazo zilikuwa zikionyesha nyumba ambazo anamiliki hapa Tanzania na kuandika, pumbavu, eti nionyeshe property sio mabegi. Haya, property hizo hapo. Hiyo property moja tu na mnunua huyo bosi wenu na kile chuo ushuzi chake cha utapeli. Sasa Disemba nitakuwa da nikibadili hati official from my dad's name to mine. Nitaweka humu, alafu huyo bosi nanili wenu aweke hata hati moja tu iliyoandikwa Zari Hassan, just one. Si tunaringishiana mali za urithi, kwa mali za urithi haniwezi huyo bosi feki wenu. Yaani hivi huyo bosi wenu haniwezi wala mabegi ya ukweli. Huyo atawasumbua ninyi, huyo atawasumbua nyinyi washamba wa buza tu. Mimi natoka kwenye old money. Sisumbuliwi na tapeli wanabii wa Insta. Na hapo sijabadili mahati ya eneo langu la Petit Trees zamani pale Tiger Motel. Huyo feki bibi wenu haniwezi kwa lolote mimi. Nilikaa kimya mali zangu sababu ya kumuogopa Magu atazistaafisha. Sasa hivi najiachia tu, nchi ina rais wa haki. Sina time ya kuhadithia tena stori za hii nyumba na hii property yangu. Waliosoma posti yangu kuhusu hii watawahadithia kwenye comments. Nasema hivi, huyo bibi yenu hana hata property moja hapa duniani iliyoandikwa jina la Zari Hassan. Disemba mwaka huu nataka nishindane naye na kuweka hati za property, muone nitakavyonaniliu. Kuna neno kale liliandika. Jamani, posti hii inafutwa maana hizo sio staili zangu. Huu shamba wa kubrag ni waibieni tu, I'm too class for this. Kwamba hawezi kuendelea kupost hivyo vitu vyake ambavyo anamiliki kwa sababu anaamini ni ushamba, yeye ni klasi fulani hivi. Kwa hiyo hiyo posti ataifuta. Ndicho ambacho alikiandika dada wa taifa Mange Kimambi katika majibizano yake na Zari. Na ambacho Mange alikuwa akimaanisha ni kwa sababu baada ya kuweza kuwa akimsema pale Zari, kuna watu walimfuata wakiwepo timu Zari, wakawa wanasema kwamba Mange hawezi kumfikia Zari kwa pesa. Yeye anaonyesha tu mabegi, sijui kwamba Zari anamiliki mabegi feki, akati Zari ana chuo, Zari ana majumba, Zari sijui ana nini. Ndo Mange akaja kuposti hiyo na kutujuza kwamba mwezi Disemba atatua nchini Tanzania. Kwa wale ndugu zangu wa Tanzania, tujiandae kumpokea dada wa taifa na kumpigia vigeregere. Dada wa taifa anatua bongo kwa mara nyingine tena. Mange alikuwa nchini Tanzania mwaka 2015 ambapo alikuwa akigombea uchaguzi kwenye upande wa ubunge, lakini hakuweza kufanikiwa. Baada ya kushindwa kufanikiwa, ndio akaamua kuhamia upinzani na kuamua, kama mnakumbuka mambo yake alikuwa akimsema vibaya the Red President Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, na ndio maana akasema kwamba alikuwa anashindwa kuweka wazi vitu vyake kwa sababu alikuwa akimuogopa rais ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua. Kwa hiyo ndicho ambacho amekiandika. Kwa hiyo Mange anatua nchini Tanzania. Hakuishia pale, ndo alianza kumchamba Zari na hiyo mibegi yao feki. Anasema Zari amekuwa akimiliki vitu feki, huwa hamiliki vitu original. Kuna begi ambazo Zari amekuwa akizibeba ambazo si begi original, anamiliki begi feki. Lakini hakuishia pale, alikuja kuposti video ya mtoto wa Zari yule ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja ambaye anaitwa Raphael. Zari alisema hafanyi vile. Raphael alijisema kama ni gay ili kuweza kuondoa usumbufu kwa wanawake wakubwa, watu wazima ambao wamekuwa wakimsumbua. Kwa mujibu wa Zari, kile ambacho alikiongea siku ile katika Insta live yake, anasema mtoto wake amekuwa akisumbuliwa sana na maji mama yanakuwa yanamtaka, yanataka awape pesa. Kwa hiyo ambacho alifanya ili kuweza kujitoa kwenye huo mtego wa wanawake wakubwa ambao wanamtaka ni kuweza kujitangaza kwamba yeye ni gay ili wale wanawake wamwache, kwa sababu kuna hata baadhi ya wanawake wa Kitanzania wa nchi zingine wamekuwa wakimtumia video zao chafu, wakimtumia picha, wakitaka aweze kuwa nao katika mahusiano na aweze kuwapatia pesa. Kwa hiyo ndio maana akaamua kujitangaza vile. Sasa Mange anasema kumbe Zari ameamua kumpangia apartment yule kijana wake ili aweze kutoka pale nyumbani kwa sababu amekuwa akimtia aibu, na anasema Zari anakosea sana kwa sababu yule kijana hata miaka 17 hajafikisha, kwa nini anaamua kumtoa nyumbani? Na Mange akasema kwamba yuko tayari kumsaidia kwa namna yoyote ile kwa sababu mama yake amekuwa akifake life na hataki kumkubali. Mange akasema atamkubali kwa namna yoyote ile na atamlea kama mtoto wake. Akasema Auntie Mange love you sijui nini, akawa anamwandikia vile. So kuna mengi sana ambayo alikuwa akiendelea kati ya Mange pamoja na Zari, lakini kubwa zaidi ambalo Mange amelisema, Disemba anarejea nchini Tanzania na anasema atakuja kula sahani moja na Zari kwa sababu yeye ana pesa nyingi, kama ni mijengo anayo mingi, tena ukizungumzia vitu vya urithi anakuja kutoa kwenye jina la marehemu baba yake, anabadilisha kuwa jina lake kwa sababu ni mali ambazo aliachiwa na alikuwa bado hajazitangaza kama ni mali zake. Kwa hiyo Zari hawezi kumgusa hata robo, na akawa anamtukana, anasema Zari hajielewi, anamiliki mikoba feki, sijui mtoto wake amemshinda tabia, sijui nini. Mambo ni mengi sana ambayo alikuwa akiendelea katika mitandao. Tukaona si mbaya tukujuze kuhusiana na story hii, kuhusiana na taarifa ya Mange kuja nchini Tanzania, lakini pia kuendelea bifu lao kupamba moto kati yake na Zari. Unaweza ku drop comment yako katika hili, ukatuambia comment yako inasimamia wapi, alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tukuombe uweze kubonyeza neno subscribe lililoko hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.